Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imeumaliza mwendo katika michuano ya fainali za AFCON zinazoendelea kule nchini Ivory Coast. Hiyo ni baada ya suluhu waliotoka dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mechi yao ya mwisho ya hatua ya makundi kwenye kundi F, na mwisho wake kumaliza kwenye kundi lao ikiwa mkiani. Ina pointi 2, imeruhusu mabao 4, imefunga bao 1, kwa hiyo tofauti ya mabao ilikuwa ni hasi 3. Zambia ikaifuatia Stars kwa kwenda juu, kwa maana kwamba vinara walikuwa ni Morocco wenye pointi 7, wanaofuatia walikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pointi 3, lakini Zambia walimaliza nao na pointi 2, ila tofauti ya mabao kati yao na sisi ndio iliyofanya wawe juu yetu, kwa sababu Zambia waliruhusu mabao 3 wakafunga mabao 2. Kwa hiyo tofauti ya mabao ni 1, ni hasi 1, wakati sisi tofauti ya mabao ni hasi 3, kwa sababu tulifungwa 3-0 na Morocco, tukatoka 1-1 na Zambia, tukatoka 0-0 na DRC. Lakini wao Zambia walifungwa 1-0 na Morocco, wakatoka 1-1 na DRC, 1-1 na sisi, yani kwa maana ya Taifa Stars. Ndio maana tukamaliza mkiani. Sasa baada ya Stars kuhitimisha mwendo wao, mengi yamesemwa. Wadau mbalimbali wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo Stars itaweza kufanya vizuri katika michuano mingine ya kimataifa ikiwamo ya fainali zijazo za AFCON zitakazofanyika kule Morocco mwaka 2025. Lakini pia fainali nyingine za AFCON zitakazofanyika nchini kwa kushirikiana na Kenya na Uganda mwaka 2027. Hakika mengi yaliyosemwa ni mazuri kwa maana ya kujenga, lakini mimi nina maoni kuhusiana na maeneo mawili makubwa. Moja ni juu ya kuifanya benchi la ufundi la Stars kama taifa kuhakikisha kwamba wachezaji wetu, timu yetu katika kucheza kwake inahakikisha inapunguza pasi za pembeni nyuma na badala yake kuongeza pasi za kwenda mbele. Ndio, hili ni la msingi sana kwa sababu lilijidhihirisha kwa mfano katika mechi tuliocheza dhidi ya Morocco. Mpangilio wa timu ulikuwa ni baada ya golikipa ni 4-3-3. Yaani mfumo ulikuwa ni 1-4-3-3. Morocco alikuja na 1-4-1-4-1. Katika mechi hii Stars ilipiga pasi zilizofika 404. Morocco alipiga pasi 440. Lakini pamoja na kupiga pasi hizo zote, unaona kana kwamba 440 na 404 hatujaachana sana kihivyo katika umiliki wa mpira. Lakini katika pasi hizi tulizopiga, asilimia 47 ilikuwa ni katika eneo letu, kwenye eneo la build up tunasema, yani kati ya kipa Manula na walinzi wake wakati pamoja na viungo wa katikati. Lakini asilimia 5 tu ya umiliki wetu wa mpira ilifanyika huku, kwa maana kwamba katika zile pasi 404 zilizofika, hizi ni pasi zilizofika, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni pasi 20 tu ambazo Stars walicheza katika final third, yani katika eneo la mwisho la mashambulizi yao, kwa lugha nyingine kwenye eneo la Morocco. Katika mazingira kama hayo, unaona kabisa kufunga bao inakuwa shida, ni kwa sababu tunacheza zaidi katika eneo letu. Kumbuka pasi zilipigwa vipi? Kwa mfano Manula alipiga pasi 32, Mnoga alipiga pasi 33, Shabalala alipiga pasi 37, Ibra Bacca alipiga pasi 67, Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 62, Himid Mao pasi 48, Mudathir Yahya Bas pasi 21, lakini Mirosh alikuwa ni miongoni mwa wale viungo watatu akitokea kushoto, yeye alipiga pasi 38 kabla ya kuja kutolewa kwa kadi nyekundu. M'Mombwa Charles alikuwa mshambuliaji kinara, alipiga pasi 12. Mbwana Samatta nahodha akitokea kulia siku hii alipopangwa na mwalimu Adel Amrouche alipiga pasi 12. Halafu huyu mwamba huyu Tarryn Allarakhia, yeye kwa mara ya kwanza akitumikia Stars amepiga pasi 3 baada ya kugusa mipira mara 6. Alipotoka yeye, alipoingia Simon Happy God Msuva, na yeye Msuva akapiga pasi 17. Feisal Salum Feitoto alikuja kuingia naye akapiga pasi 17. Morris Abraham naye alikuja kuingia akapiga pasi 15. Hivi zote kwa pamoja ukijumlisha ndipo unapata pasi 404 zilizofika za Stars. Lakini pasi hizi nyingi kama nilivyotoka kueleza zilipigwa katika eneo letu. Kwa mfano, golikipa Aishi Manula kati ya pasi 32 alizopiga 14 alimpigia Mwamnyeto, 12 alimpigia Ibra Bacca. Kwa hiyo unaona pasi nyingi alipiga kati yake na walinzi wake. 14 12 ni pasi 26 hizo. Lakini aliongoza kwa kupiga pasi zilizofika ni nani? Ni Ibra Bacca. Ibra Bacca alipiga pasi 67, lakini katika pasi 67 alizopiga Ibra Bacca 17 alimpigia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hizi ni sideway passes kwa ujumla. Wenzake. 15 alimpigia Shabalala. Alafu 14 alimpigia Himid Mao. Kwa ujumla utaona Pasi 46 alizipiga katika eneo hili tu na sio nyingi za kwenda mbele. Hili ni tatizo kama taifa, tunapaswa kuhakikisha walimu wetu katika klabu za ligi kuu daraja la kwanza, lakini wakufunzi katika academies mbalimbali za kukuza soka kwa vijana wetu, basi kama taifa tunapaswa kuhimizana juu ya mifumo mbalimbali watakayotumia makocha izingatie kuwajengea hali ya shauku na hamu wachezaji wetu wao wakipiga pasi nyingi za kwenda mbele na sio sideway passes, yani pasi za kushoto kulia, pasi za kwenda nyuma unnecessarily, pasi na sababu za msingi. Hilo ni jambo la kwanza. La pili ambalo nalo ni la msingi sasa, hili kubwa zaidi kama taifa tulipiganie ni kuhakikisha tunahamasisha wachezaji wetu wawe wakipiga mashuti. Hakuna namna ambapo timu inaweza kufunga bao ikiwa hakuna majaribio ya kutosha ya kupiga mashuti. Kwa mfano, msimu uliopita mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland alikuwa ndiye mshambuliaji bora duniani akipachika mabao 52 kwa mwaka mzima, ndiyo kwa michuano mbalimbali. Mabao 52 alifunga vipi? Ni baada ya kupiga mashuti 177. Majaribio yake 177 ndio aliyompa mabao 52 na kuwa mshambuliaji bora duniani. Hapa tunajifunza nini? Ni kwamba huwezi kufunga mabao ya kutosha endapo hupigi mashuti ya kutosha. Sasa kama taifa lazima tuhimizane kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapiga mashuti kadri inavyowezekana. Kila wanapofikia karibu na lango la wapinzani, basi wapige mashuti. Na kwa kuanzia kampeni hii ambayo tunaweza kuita piga mashuti campaign, ni kuhakikisha tunashawishi, tunapiga kampeni kuhamasisha wachezaji wetu pindi wanapofikia lango karibu na lango la wapinzani wapige tu mashuti. Kwa kuanzia iwe bila kujali yanatoka nje ama yanalenga lango. Tusijali kuhusu shooting accuracy kwa kuanzia. Phase 1 ya kampeni hii iwe kuhamasisha wapige mashuti, wapige mashuti, wapige mashuti. Halafu baadaye tukishaona kana kwamba sasa mashuti yanapigwa, tuje phase 2 ambayo iwe ni kupiga mashuti ya kulenga lango. Lengo likiwa ni kuongeza kuna kitu inaitwa shooting accuracy, yani kupiga mashuti yenye shabaha. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukakwamuka, tukaondoka katika hali tunayokabiliana nayo kwa sasa ya timu yetu ya taifa, wachezaji wanapofikia karibu na lango la wapinzani kutopiga mashuti. Tatizo la kwanza ni kufika mara chache kwa wapinzani, lakini tatizo mara chache wanazopiga hawapigi mashuti ya kutosha. Ndio, na hili tunaweza kulitatua kivipi? Ni kwa kuhakikisha idara ya ufundi ya TFF inayoongozwa na kocha kijana mwenye uwezo mkubwa sana na amefanya mambo makubwa hivi karibuni, nazungumzia Oscar Milambo, kwa kushirikiana na bodi ya ligi na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba inaingizwa tuzo mpya, tuzo ambayo hivi sasa kikanuni haipo bila shaka, lakini kama dharura wanaweza wakashirikiana wadau wote kuhakikisha kwamba walau kunatoka tuzo kwa mwezi ya mchezaji anayepiga mashuti mengi kwa kuelekea kwa wapinzani, apewe tuzo maalum. Kwa kufanya hivyo, ndani ya muda mfupi pengine tutakuwa tumetatua tatizo hili, kwa sababu kila mchezaji ataelewa umuhimu wa kupiga mashuti. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwamba katika mechi tatu tulizocheza kwenye michuano ya AFCON msimu huu, ile michuano inaendelea kule nchini Ivory Coast, mechi ya kwanza tulicheza dhidi ya Morocco katika mfumo huu natoka kueleza. Mechi hii, mechi nzima dakika 90, licha ya kwamba tulipiga pasi 404 wakati wapinzani wetu walipiga pasi 440, bado katika umiliki wetu wa kupiga pasi nyingi kiasi hicho tulipiga mashuti mawili tu mechi nzima, mashuti mawili. Nimeeleza mimi kwenye eneo la wapinzani tulicheza kwa 5%, lakini hizo za 5% tukapiga mashuti mawili tu. Hiki ni kiwango cha chini, kwa sababu wapinzani wetu wao walipiga mashuti 14. Katika mashuti 14, 7 yalilenga lango, wakatupiga 3-0. Sisi mechi nzima dakika 90 tumepiga mashuti mawili tu, yote off target. Kipa wa Morocco Yassine Bounou hakuwa na kazi ya kufanya. Sisi ndio tulisababisha asiwe na kazi ya kufanya kwa sababu hatukupiga mashuti ya kulenga lango. Mechi ya pili tulicheza dhidi ya Zambia. Katika mechi hii dakika nyingi za mechi sisi tulicheza tukiwa kamili wachezaji 11, wakati Zambia Chipolopolo walikuwa pungufu. Walicheza wachezaji 10 kwa sababu mchezaji wao mmoja wapo miongoni mwa walinzi anaitwa Rodrick Kabwe alitolewa kwa kadi nyekundu. Lakini pamoja na kwamba tulicheza tukiwa wengi, mechi nzima sisi tulipiga mashuti 6, mawili yamelenga lango. Zambia walipiga mashuti 11, 4 yamelenga lango. Unaweza ukaona hapa mechi hiyo iliisha kwa sare ya 1-1. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatukupiga mashuti ya kutosha ya kulenga lango. Katika mechi ya tatu ambayo ni ya mwisho dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Stars ilipiga mwingi mno, kasi iliimarika, mipira 50 kwa 50 wachezaji wetu walijitahidi sana kuifikia. Kwa ufupi, Mechi hii dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaweza kusema ni mechi ambayo Stars walicheza vizuri sana. Lakini wanapofika kwenye final third, kwenye eneo la mwisho karibu na lango la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Stars walipiga mashuti 4 tu na yote yalikwenda nje. Lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wao walipiga mashuti 9, kati ya hayo matatu yalilenga lango. Mfano, mshambuliaji wao Wissa peke yake alipiga mashuti 4. Ndiyo, mashuti 4 alipiga peke yake Wissa, na kati ya hayo moja alilenga lango. Wakati sisi timu nzima dakika zote 90 tulipiga hayo mashuti 4. Kwa hiyo utaona katika mechi tatu kwenye fainali za AFCON tulizocheza dhidi ya Morocco, dhidi ya Zambia, dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Stars ilipiga mashuti 12 tu. Yes, na katika hayo mashuti 12 yaliyolenga lango yalikuwa ni mawili katika mechi ile tuliyocheza dhidi ya Zambia na kupata bao moja lililofungwa na Simon Happygod Msuva. Lakini katika mechi ya mwisho dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatukuwa na shuti la kulenga lango kama nilivyoeleza. Katika mechi dhidi ya Morocco hatukuwa na shuti la kulenga lango. Yale manne dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mawili yalipigwa na Simon Happygod Msuva, yote yalikwenda nje. Moja lilipigwa na kapteni Mbwana Ali Samatta, lilikwenda nje, lakini lingine lilipigwa na Feisal Salum Feitoto, nalo lilikwenda nje. Sasa utaona kwa ujumla wake mashuti hayo 12, mawili yamelenga lango tu. Lakini wapinzani je? Wapinzani kwa ujumla, Morocco kumbuka mechi ya kwanza walipiga mashuti 14, kati ya hayo 14 waliotupigia yaliyolenga lango yalikuwa ni mashuti kama tunakumbuka vizuri, yaliyolenga lango yalikuwa ni mashuti 7 kati ya 14 waliopiga. Yaani asilimia 50 ya mashuti waliopiga yalilenga lango na matokeo yake akatupiga 3-0. Mechi dhidi ya Zambia, Zambia nakumbushia tu walipiga mashuti 11, 4 yakalenga lango. Kongo walitupigia mashuti 9, matatu yakalenga lango. Kwa ujumla tukapigiwa mashuti 34. Kati ya hayo mashuti 14 yalilenga lango, wakati sisi ni hayo 12, mawili yakilenga lango. Hata msimu wa 2019 katika fainali za AFCON 2019 zilizofanyika kule nchini Misri, Stars iliyokuwa katika kundi C ikiwa na timu za Algeria, Senegal na Kenya, bado Stars ilikabiliwa na tatizo hili la kutopiga mashuti mengi ili kupata fursa ya kufunga mabao. Ndiyo, katika mechi tuliocheza dhidi ya Senegal kwa mfano, wapinzani Senegal walipiga mashuti 24 kuelekea lango letu na yaliyolenga lango yalikuwa 10. Katika hiyo mechi sisi tulipiga mashuti matatu tu, yote yalikwenda nje, tukafungwa 2-0. Mechi dhidi ya Algeria, Algeria walipiga mashuti 18, kati ya hayo 6 yalilenga lango, wakafunga mabao matatu. Sisi dhidi ya Algeria walau tulipiga mashuti mengi, tulipiga mashuti 9, lakini iliyolenga lango ni shuti moja tu. Ndiyo, kati ya 9 ni moja tu ililenga lango, tukafungwa 3-0 na Algeria. Mechi dhidi ya Kenya, mechi hii dhidi ya Kenya walau tulikuwa tunatafutana na hawa majirani zetu, tulijitahidi kupiga mashuti mengi. Ndiyo, katika mechi hii dhidi ya Kenya, Wakenya walitupigia mashuti 15, kati ya hayo 9 yalilenga lango, sisi tukapiga mashuti 11, na katika mashuti 11 tuliopiga matano yalilenga lango. Hiyo mechi tulifungwa 3-2. Kwa ujumla utaona katika fainali za 2019 kule nchini Misri, Stars ilipigiwa mashuti 57, 25 yakalenga lango. Sisi tulipiga mashuti 23, kati ya 23 yaliyolenga lango yalikuwa 6. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tangu 2019 kwenye fainali za AFCON kwenye eneo la kupiga mashuti tukilinganisha na wapinzani hatukufanya vizuri sana. Ni kwa sababu hiyo ndipo naona kuna haja ya kuanzisha hii kampeni ya wachezaji wetu kupiga mashuti, kupiga mashuti. Jambo lingine, ushahidi kwamba wachezaji wetu huwa hawapigi mashuti vya kutosha unapatikana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Rekodi zinaonyesha wanaopiga mashuti zaidi na kuwa vinara mara nyingi huwa ni wageni, wachezaji wa kigeni ambao kikanuni wanaruhusiwa kusajiliwa na klabu zetu. Kila klabu inaruhusiwa kusajili mpaka wachezaji 12 kati ya 30 wanaowasajili kadiri wanavyoweza kwa ukwasi wao, kwa hali ya kifedha walio nayo. Mwisho wachezaji 12 wanaweza kusajili 11, 10 na kushuka chini, au wasisajili kabisa wageni. Lakini wageni wachache waliopo katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ambao hao hao kwenye kupiga mashuti wao ndio wanapiga mashuti mengi zaidi. Takumbushia msimu wa uliopita wa 2022-23 wachezaji walioongoza kwa kupiga mashuti mengi walikuwa ni Fiston Kalala Mayele, alikuwa namba 1. Mayele mpaka ligi kuu inakamilika mechi 30 katika klabu yake ya Yanga, yeye alicheza mechi 26. Kwenye mechi hizo 26 Mayele alipiga mashuti 94. Kati ya hayo 39 yalilenga lango, akafunga mabao 17 Na kuwa miongoni mwa wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita akiwa pamoja na Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi. Yeye Mayele sote tunafahamu ni mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye hivi sasa anacheza soka la kulipwa katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri. Hata katika fainali za AFCON miongoni mwa walioanza kikosini kwenye timu ya DRC alikuwa ni pamoja na yeye Fiston Kalala Mayele. Ndo alikuwa kinara kwa mashuti. Namba 2 ligi kuu msimu uliopita kwa kupiga mashuti. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hapa anazungumzia zaidi kupiga mashuti, kufanya majaribio ya kupiga mashuti. Stephane Aziz Ki wa Yanga alipiga mashuti 56. Kati ya hayo 25 alilenga lango, akafunga mabao 9. Yeye akawa mchezaji namba 2 kwa kupiga mashuti mengi. Stephane Aziz Ki ni mchezaji kutoka Burkina Faso na hata sasa ni Burkinabe huyu, yupo katika timu yake taifa Burkina Faso iliyofuzu hatua ya 16 bora ya fainali za AFCON zinazoendelea kule nchini Ivory Coast. Namba tatu alikuwa Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza huyu ni Mrundi, sote tunafahamu, akichezea timu mbili katika msimu uliopita. Nusu ya msimu alicheza akiwa Geita Gold, mechi nyingine 15 za nusu ya pili ya msimu alikuwa Simba Mnyama. Katika mechi zote alizocheza kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, Saido Ntibazonkiza alikuwa namba 3 kwa kupiga mashuti. Alipiga mashuti 54 kwa ujumla, mengine akipiga akiwa Geita Gold, mengine akiwa Simba. Katika mashuti 54, 32 alilenga lango, akafunga mabao 17 na kuwa ndiye mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita akiwa pamoja na Fiston Kalala Mayele. Namba 4 alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, Prince Dube wa Azam. Yeye alipiga mashuti 52 na katika 52 aliyopiga 25 yalilenga lango. Prince Dube alifunga mabao 12, akawa ndiye mchezaji namba 4 kwa kupiga mashuti mengi. Prince Dube Mpumelelo sio Mtanzania, ni Mzimbabwe. Kwa hiyo unaona hapa Mkongo, Mbukinabe, Mrundi, Mzimbabwe. Namba 5 alikuwa ni Moses Phiri Generali. Moses Phiri yeye katika klabu yake ya Simba alicheza mechi chache tu 18 katika msimu mzima kutokana na majeraha. Mechi 18 alicheza dakika 1523 akapiga mashuti 47. Yes, mashuti 47 yaliyolenga lango yalikuwa 23, akamaliza akiwa na mabao 10. Huyu Moses Phiri Generali. Yeye ni Mzambia. Kwa hiyo unaona hapa hata watano hakuwa Mtanzania, alikuwa ni Mzambia. Mwingine aliyefuatia alikuwa ni Meddie Kagere. Kagere alikuwa katika klabu ya Singida Fountain Gate, by then msimu uliopita ikiitwa Singida Big Stars, na hivi sasa kwenye usajili wa dirisha dogo amehamia katika klabu ya Namungo ya kule Ruangwa mkoani Lindi. Lakini Kagere msimu uliopita yeye alipiga mashuti 40. Katika 40 aliyopiga 22 yalilenga lango. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 8. Kagere ni Mrwanda. Kwa hiyo unaona namba 1 mpaka namba 6 hakuna Mtanzania. Sasa hili unaona ni tatizo kubwa kwa taifa. Wachezaji wetu hawapigi mashuti ya kutosha, kwa sababu tunaweza kusema hao ni wageni ndio, lakini wapo Watanzania wengi wanapata nafasi ya kucheza katika klabu zetu. Yanga wanapata nafasi ya kucheza, Simba waliopo wanapata nafasi ya kucheza pale mbele, ndio tunajua, lakini Azam wapo wanapata nafasi ya kucheza, Namungo, Mtibwa, Kagera Sugar, Tanzania Prisons, Dodoma Jiji na kadhalika na kadhalika, mpaka Coastal Union na timu nyingine zote katika ligi kuu Tanzania bara. Wenyeji huwa wanapata nafasi ya kutosha kucheza, lakini mashuti bado wako nyuma. Vipi kuhusu msimu huu? Msimu huu mpaka sasa baadhi ya timu zimeshacheza mechi 14 katika ligi kuu Tanzania bara, na maanisha msimu 2023-24. Timu hizo ni kama Mtibwa Sugar imeshacheza mechi 14, baadhi ya timu zimecheza mechi 13 kama Azam, baadhi ya timu zimecheza mechi 11 kama Yanga, baadhi ya timu ambazo ni chache zaidi zimecheza mechi 10 ikiwamo Simba. Sasa licha ya kucheza idadi ya mechi tofauti tofauti, lakini bado wanaongoza kupiga mashuti utaona wageni, hasa kwa kuzingatia dakika wanazocheza na idadi ya mashuti wanaopiga, wageni wanafanya vizuri zaidi kuliko wachezaji wetu wa Tanzania ambao mwisho wa siku ndio tunawategemea katika timu ya taifa, Taifa Stars. Ni kwa vipi? Mpaka sasa anayeongoza kupiga mashuti katika ligi kuu Tanzania bara ni Stephane Aziz Ki. Ki ndo namba 1 mpaka sasa katika msimu unaoendelea wa ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa sababu gani? Mpaka sasa Aziz Ki akiwa amecheza dakika 869 ndani ya klabu yake ya Yanga ambayo yenyewe imecheza dakika 990 kutokana na mechi 11. Stephane Aziz Ki ameshapiga mashuti 36 na katika haya 22 yamelenga lango.
na akafunga mabao 10 na hivi sasa ndiye kinara upachikaji mabao wakati ligi imesimama kupisha fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast. Anayefuatia ni nani? At least hapa tunamkuta Mtanzania msimu huu. Ndio, huyu si mwingine ni Mateo Anthony. Mateo Anthony wa Mtibwa Sugar. Yeye timu yake imecheza mechi 14, naye amecheza mechi 14. Dakika amecheza 1033. Katika dakika 1033 Mateo Anthony amepiga mashuti 23. Kati ya hayo mashuti 11 yamelenga lango, amefunga mabao 4, ametoa assist 1. Yeye anashika namba 2. Namba tatu. Namba tatu ni Mtanzania tena. Huyu si mwingine ni Valentino Mashaka wa klabu ya Geita Gold. Yeye mpaka sasa Valentino Mashaka. Valentino amecheza mechi 13 katika timu yake Geita Gold. Lakini dakika alizocheza ni 702 tu. Kwa dakika 702 Valentino amepiga mashuti 22, 13 yamelenga lango, amefunga mabao 4, ametoa assist 1. Huyu ni Mtanzania walau kidogo. Wanaofuatia hapa katika nafasi ya 4 wapo wawili sasa. Mmoja ni Maxi Mpia Nzengeli, yeye ni mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaitumikia Yanga. Mpaka sasa Maxi Mpia Nzengeli ameshacheza mechi zote 11 alizocheza Yanga Maxi, lakini dakika alizocheza ni dakika 787. Kapiga mashuti 21, 10 amelenga lango, kati ya 10 aliyolenga lango amefunga mabao 7 na pia ana assist 2. Yeye ni Mkongo. Mwingine aliyepiga mashuti 21 ni kijana Edwin Charles Balua. No, yeye naye ni namba 4. Edwin Charles Balua wa Tanzania Prisons ambaye hivi sasa katika usajili wa dirisha dogo amehamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Edwin Balua amecheza dakika 1106 katika mechi 13 kwa timu yake. Amepiga mashuti 21, katika hayo 9 amelenga lango, amefunga mabao 2, ametoa assist 1. Wanaofuatia katika nafasi ya 5 wako watatu. Hawa ni pamoja na Feisal Salum Feitoto. Feitoto yeye Feitoto amepiga mashuti 20, kati ya haya 14 amelenga lango, ana mabao 8. Feitoto ni wa Azam, ni Mtanzania. Mbali na Feisal Salum aliyepiga mashuti 20, wengine waliopiga mashuti 20 si wa Tanzania. Nao ni Ibrahim Ahmed wa KMC alipiga mashuti 20 katika dakika 541, 13 amelenga lango, amefunga mabao 2, ametoa assist 2. Lakini pia Maruf Tchakei wa klabu ya Singida Fountain Gate naye akiwa amecheza dakika 904 ameshapiga mashuti hayo 20, 8 amelenga lango, na katika hayo amefunga mabao 5 na kutoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa hiyo unaweza ukaona katika wachezaji top 5 wanaongoza kwa kupiga mashuti mengi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa wapo wanane, na katika wanane hao wanne tu ni Watanzania, wengine wanne si Watanzania. Watanzania ni Mateo Anthony, ni Edwin Charles Balua, ni Feisal Salum Feitoto pamoja na Valentino Mashaka. Je, wataendeleza kasi hii mpaka mwishoni mwa msimu na kuwa miongoni mwa wale waliopiga mashuti mengi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii, si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.